Hamisa Mobetto anajaribu kutueleza vitu vichache vichache ambavyo yeye binafsi anaviapply katika mahusiano yake ya kimapenzi na ndivyo vinavyosababisha azidi kupendwa ama kuonekana wa pekee kweli kweli kwa mwanaume wake, na ndio maana ametujuza, ametuambia kwamba kuna mwanaume wake alafu kuna wanaume zetu sisi. Lakini zaidi wapo watu wengi sana ambao wamekuwa wakijiuliza, na bila shaka hili linaweza likawa jibu kwako kutoka kwa Hamisa Mobetto, maana wengi wako wanasema jamani, hivi tufanyeje mpaka mwanaume aweze kukupa zawadi, especially zawadi ya gari? Je, Hamisa Mobetto ana nini yeye mpaka apewe zawadi ya gari? Mwanaume wake ni wa aina gani? Wengine wanasema ni mwanaume gani? Ni mwanaume gani kweli huyo ambaye anaweza akakupatia zawadi ya gari kwa kipindi hiki? Mimi napenda tu nikuambie kwamba wapo. Siku zote mtu hawezi ukapewa tu zawadi from nowhere bila kuwa na sababu inayomshawishi mtu kukupa kitu. Yes, ni sawa, unaweza ukawa kwenye mahusiano na mtu mwenye pesa kweli kweli, lakini kuitoa pesa yake tu kukupa wewe ni changamoto. Si kwamba hakupendi, lakini kuna namna fulani hivi mtu mpaka akupe, jua kwamba hata wewe kuna vitu ambavyo unampa na kujifanya na kuna kuonekana kuwa mtu wa special ama kujiona kuwa ni mtu ambaye yani ametimia kila idara, unaelewa? Lakini unapokuwa na mtu unaishi naye tu kawaida, kwa kuwa tu ni mtu wako basi unamchukulia kawaida, haumuheshimu, ufanye nini, mwanaume naye anakuwa na stress, anajiuliza hivi huyu mwanamke mbona anajitahidi kumfanyia kila kitu lakini yupo hivi. Kwa hiyo hatuweza pia kukufanyia mambo makubwa makubwa. Jamani, Hamisa Mobetto kuna vitu vya ziada ambavyo anampatia mwanaume wake, na hivyo vitu watu wengi sana wanawazaga tu yale mambo ya chumbani, lakini nikwambie tu wanaume pia wanapenda watu wa kuwahendo kisawasawa, watu wa kuwafanya kama watoto wadogo, watu wa kuwasikiliza, wa kuwatuliza ghasia. So kwamba unakuwa unamuona mwanaume wako anakuja kwa kweli ukaushia message, basi unamfungulia mlango wa kuanza kumfokea ama kumsema. Jamani, mwanaume anahitaji kupatiwa muda wa kusikilizwa. Hawapendi kabisa makelele wanaume. Sasa kama umeshazoea kumfokea mwanaume wako kila siku, jua kwamba anakustai tu, na hapo kwako usikute siku nyingine yani anarudi tu ile basi ni kwa sababu ni lazima nirudi ndio kwa mke, lakini anatamani hata apate tulizo huko nje ambapo hatopata makelele. Si kila mwanaume ambaye anatoka anapenda, bali kuna namna wewe unasababisha huyo mwanaume aweze kutoka. Nikwambie pia kuna wanaume wakamilifu kweli kweli, japokuwa katika dunia hii sasa hivi watu wanakuambia hamna hamna, na ndio maana hata huyu mwanaume wa Hamisa Mobetto watu wanasema jamani, Hamisa tuonyeshe mganga wako, kwa sababu watu wanajua kabisa wanaume wa hivi hawapo, yani hawapo, labda wale masponsa, wale watu ambao bana, watu ambao tayari wana familia zao, wale waume za watu ama nini, ndio kitu ambacho watu wengi sana wanakifikiria. Sasa Hamisa Mobetto ukijaribu kufikiri kupitia sasa hivi kwenye page yake, kuna mambo kadha wa kadha ambayo huwa anayaposti. Ukijaribu kuyatafakari vizuri ama kuyapitia kwa makini, kuna vitu vichache ambavyo utavigundua kwamba ni mtu ambaye amebadilika automatically katika maisha yake, katika ulimwengu wa mahusiano. Yani amebadilika, yani amebadilika. Kuna vitu ambavyo anamfanyia bebe wake na kuna vitu ambavyo anafanyiwa yeye na bebe wake. Na ili bebe afanye, kuna vitu ambavyo wewe mtoto wa kike unatakiwa uwe navyo makini kweli kweli. Ukimwona mtu unamfanyia hivyo lakini bado yuko pale pale tu, jua kwamba kwako yupo kwa maslahi fulani. Na ndio maana huwa anapiga vijembe sana hata kwa Diamond Platnumz, kwenda kwa Diamond kuonyesha kwamba kweli kule kote alikuwa anapita tu, ila huyu aliyekuwa naye sasa hivi ndiye mtu sahihi. Hamisa anaishije na boyfriend wake? Je, hii ndo sababu ya yeye kupewa zawadi ya Range Rover, kupewa zawadi ya gari? Na wala haikuwa siku ya birthday, ilikuwa ni siku ya kawaida tu, japo kuna watu ambao hawaamini mpaka leo hii kama Hamisa ile gari kweli amepewa na boyfriend wake. Wengine wanaamini kwamba amejinunulia, lakini hata kama amejinunulia, wewe una uwezo wa kujinunulia Range Rover jamani? Anyway, Hamisa anakuambia inabidi urekebishe baadhi ya vitu kama hauna, yani inabidi uanze kuviapply kwa sasa. Anakuambia mojawapo ni kuwatunza wanaume, yani kumtunza mwanaume wako. Unapaswa kuwashika na kuwabusu wanapokuwa na huzuni. Unaona, yani unapomuona mwanaume wako ana stress siku hiyo, yani hana furaha, yuko vizuri, unatakiwa, yani iko ndo kipindi ambacho unatakiwa uwe naye karibu kweli kweli, umshike na umbusu, umfariji, lakini vile vile umfanyie mambo mazuri. Anakuambia rekebisha kwa dhati, kuwasikiliza wanapokuwa na hasira. Yani pale anapokuwa na hasira, wewe nawe usipande ukawa na hasira. Aidha hizo hasira ni kwa sababu yako Umemkwaza wewe ama ni katika mazingira ya kazi, mazingira yake tu mengine, siku amejikuta yuko out of mood. Kwa wewe usijifanye kuanza kusema jamani hizo hasira zako usiniletee mimi, mbona anunia sijui nini. Jaribu kushuka, jaribu kumtafutia namna fulani hivi ya maneno ya upendo ya kumfariji ili hasira zake ziweze kupungua, kwa sababu wewe ndo faraja. Ukiendelea tena kumpigia makelele, hakika utakuwa hautengenezi bali unazidi kubomoa. Kwa hiyo hizi ni tekniki ambazo Hamisa Mobetto anajaribu kutupa kwamba yani wanapokuwa wamekasirika, jaribu kuwasikiliza kwa dhati, kuwapongeza. Unafahamu, yani unampongeza mwanaume wako katika lolote lile, kumpongeza, kumsifia sifia, unaelewa, na kumwambia kuwa unampenda na kumthamini huyo mwanaume wako. Unamwambia unampenda, unamthamini. Maneno matamu sio kwamba wewe tu ndiye ambaye unayapenda, kwa sababu wengine wanasema wanawake wanapenda sana kuambia maneno mazuri, hata wanaume pia wanapenda kufarijiwa, wanapenda maneno mazuri, wanapenda kuambia unawapenda na kuwathamini. Na vile vile kuwa kawaida, yani kwamba kumtunza mume wako vile ungetaka kutunza, yani fanya vile vitu ambavyo wewe unataka kufanyie. Sababu kuna wanawake wengine wapo tu wanataka wapewe zawadi, anataka mume wake akija ambusu, anataka akija apokelewe kwa shangwe, lakini hivyo vitu havifanyi kwa mwanaume. Lakini Hamisa anakuambia fanya kama vile ambavyo wewe unataka kufanyiwa. Mjali mtu wako the same, yani vile vile, yani the same way you would want him to take care of you. Yani kile kile ambacho wewe unakitaka kufanyie, basi jaribu kukiapply tena na kwake. Hapo ndipo utapata Range Rover. Haziji vivi mama. Anakuambia mtunze, mshike, mbusu anapokuwa na huzuni, mfanyie mambo mazuri, usisubiri tu wewe kuletewa zawadi, mletee na wewe. Rekebisha, msikilize pale anapokuwa amekasirika, sio na wewe unapanda. Mpongeze, mwambie unampenda, unamthamini, mtunze yani mume wako ama huyo boyfriend wako kama vile unavyotaka wewe akutunze. Kwa hiyo ndo mambo ambayo Hamisa Mobetto ametujuza hapa. Yani kuna vitu ambavyo kama uvifanyi basi inabidi uvifanye. Usije ukauliza kila siku mganga wako nani, mganga wako nani, wakati mchawi ama we mwenyewe ndo unaiharibu ndoa yako ama nyumba yako ama mahusiano yako kwa mikono yako wewe mwenyewe. Wanaume nao wanachoka, wanatamani wapate sehemu yenye tulizo kweli kweli, sehemu ambayo haina stress, sehemu ambayo hivyo yani, kwa hata wao pia ni watu na wanahitaji matulizo. Sasa kujifanya wewe kila siku mtu wa kupanda, kujifanya kila siku unataka ufanywe wewe umfanyie mwenzio, hapo Range Rover utaisikia kwa mwenzako tu, utaisikia kwa Hamisa Mobetto. Hamisa ameshare hiyo posti kupitia Snapchat yake, lakini chini kwenye caption akaandika oh baby. Yani hivi ndo vitu ambavyo anamfanyia bebi wake. Yani bebe wa Hamisa Mobetto, jamani jamani. Hehe. Anyway, japokuwa Hamisa anasema yani mtu kama yeye, yani yeye ni mtu wa aina fulani hivi kwamba ni lazima blokiwe ili mahusiano ya wengine waende. Ndipo watu wakafikiria pengine hata huyu aliyempa Range Rover ni mume wa mtu na ndio maana hamu expose. Kama angekuwa na wa kwake peke yake basi sidhani kama kungekuwa na haja ya kumficha ficha. Lakini siku ile alivyozungumza hivyo akasema, wewe ndio maana unaitwa tinga tinga, ndio maana unaitwa beba beba, kwa sababu ya hiko kitu ambacho unaringia nacho, kwamba yani una feel proud kwamba yeye ni mfurugaji. Lazima mwanaume akublock ili mke wake, ili wengine huko wapone ama wanusurike. Anyway, wewe unaishije na boyfriend wako huko nyumbani? Unasubiri tu kufanyiwa ama naye kuna vitu ambavyo unampatia bebe wako? Anyway, drop comment yako hapo juu ya huu ujumbe wa Hamisa Mobetto. Lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.